Na Wakristo wote na wazawa wote, kanisa la kuongozwa, kuenezwa na kuwezeshwa na Wakristo wote na wazawa wote, kwa kujitoa kwa nguvu zao zote, kwa kujitoa kwa mali zao zote, kwa kujitoa kwa elimu yao yote, kwa ujuzi wote, kwa kujitoa kwa nguvu zao zote, kwa kujitoa kwa mali zao zote, kwa kujitoa kwa elimu yao yote, kwa ujuzi wote. Kanisa imara na halisi linalofaa kwa karne 21. Watu wote wanamwabudu Mungu, Mungu, tena wanaishi maisha ya utoshelevu mbele zake. Kanisa imara na halisi linalofaa kwa karne 21.
Kwanza kwa majina anaitwa Odiro Godfrey Mtashobia, ni fundi wa formwork, yani shuttering katika eneo hili, na tulipofikia kwa muda huu kazi kilichobaki ni kumimina zege kwa ajili ya kufunga sirebu. Pia na kazi nyingine kuendelea. Kama mnavyoona starter zimeshasimama, ni baada ya zege kusimamisha box na kuanza setting ya sirebu ya pili. Kwa hiyo kazi inaendelea vizuri, changamoto ni za kawaida, hamna changamoto nzito zaidi ya yale yaliyo ndani ya uwezo wetu. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa hapa tulipofikia na tunategemea mazuri kuendelea. Hii setting ni awali kwa mjibu wa ramani ilivyo kwa sirebu hii hapa, na haya mabomba yanaashiria kila bomba lilipo ni sehemu ya choo, na kuna mabomba ya kusafirisha maji ya kunawia kwenye masinki. Hivyo baada ya kumwaga zege, hii kitu itaendelea kwa sirebu inayofuata kwa mfumo huu huu kutokana na mjibu wa ramani ilivyochorwa. Ndio. Haya mabomba ya umeme ni connection pia ya umeme ambao iko kwa mjibu wa ramani pia kutokana na yalivyozunguka unavyoyaona hivi ya, ni kutokana na ramani ilivyo na imekamilika hapa ilipo. Bado tu kumiminwa kama nilivyowaambia hapa awali, kumiminwa zege na kazi nyingine kuendelea. Ina maana hii connection yote ya maji iko chini, itapokea kukusanya mkusanyiko mzima wa uchafu hapa, na connection yote ya umeme iko chini pia, ambayo itapokea mkusanyo wa connection ya hapa kuwa katika socket breaker ya chini. Kwa hiyo kwa mfumo huu ni kitu ambacho kitaendelea mpaka juu kutokana na mchoro wa ramani pia. Wito wangu kwa Wakristo wanaotazama sasa hivi ni kwamba ni kujitoa katika kazi ya Mungu. Linapoonekana jambo la namna hii, kinyume chake tunatumika na Mungu. Tusiwe kama vile tunampa mchungaji, askofu au taasisi kwa ujumla inayoongoza kanisa hili. Tujitoe tukijua kwamba tunafanya kazi ya Mungu kama manabii Biblia inavyosema walivyojenga mahema, wakina Ibrahim wamejenga madhabahu, na hii tuihesabu kama ni madhabahu ya Mungu. Tujitoe kwa moyo, na pale tutakapokwama tukirudi kwenu waumini, kuweni na nia ile ile ya mwanzoni ambayo ilikuwepo awali, kuhakikisha kwamba hili jengo linaisha kwa mchoro ambao tumeupenda na kuupitisha na mpaka sasa hivi tulipofikia.